Welcome back in the building. Design kama tunakinukisha mpaka pale muda utaposema bye bye, lakini tuna muda mwingi sana wa kutosha mimi na Bell Sapenge, right?
Yeah.
Yes, I hope.
360.
Yeah man, I hope mna enjoy show kwa sababu sisi tutawatengenezea ile vibe ya kuweza kujiweka sawa na kuweza kutoka usiku wa leo nini weekend, au sio Bill?
Hivyo. Ijumaa leo lazima watu waamshe.
Ijumaa leo lazima kinuke, yani lazima kinuke yani. Tuko na Dogo Aslay au sio Dogo siku hizi? Siku hizi ni Aslay bwana.
Bwana mimi sasa hivi Aslay.
Siku hizi dingi mtoto.
Eh, haiwezi kawa Dogo Aslay bwana. Yaani ukubwa wote unasema hadi bezi unakuwa.
Watoto wawili baba.
Hatari watoto wawili hata yeye Bill na wangapi mpaka sasa?
Sio mchezo sema. Bwana mimi sibahatika.
Bwana wewe
Lakini huyu anakuwa mimi namuona akanipita watoto wawili.
karibu sana.
Da, asante sana.
Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah.
Harakati za muziki ya Moto Bendi ipo.
Zile zile. Ipo. Yeah.
Ipo au tupo?
Tupo.
Diwani wa Kilungule mko fresh kabisa lakini.
Ah, fresh kama jana.
Watoto wawili.
Fresh wapo.
Hivi imekuwaje yani mpaka ukaamua sasa niwe baba wa wawili?
Imetokea tu, imekuja ndo imekuja hivyo hivyo.
Mama tofauti lakini eh?
Eh, kama wewe.
Yaani mama huyu mama huyu. Bwana we. Vijana wanacheza hii michezo hatari sana hii.
Wewe.
Hey, hey, hey. Mmoja anaitwa nani, mwingine anaitwa nani?
Ah, mmoja aitwa Naji, mmoja aitwa Moza.
Ah, kwa mmoja kiume, mmoja wa kike.
Wote wa kike.
Wote wa kike. Ah, okay, true that, true that.
Bimoza wewe. Alafu kitani wanasemaga wale watu namna gani wanazaga sana watoto wa kike.
Watu namna gani?
Wale watu ambao fui nyoksi nini wanazaa sana watoto wa kike.
Yani wale watu ambao wanaruka ruka sana, wanaruka ruka sana.
Yaani watoto wa kike ndio wale lazima wazae watoto wa kike.
Watoto wa kike. Ni kweli?
Hamna somo hiyo.
Sasa wewe jaribu tena aje wa kike tena. Hiyo tena ngumu sasa kupata wa kiume na nini vitu kama hivyo. Anyway, tupige story kidogo.
Yeah.
Tuwafungue wananchi kwa sababu mimi nishapiga story na karibia wasanii wengi kutoka Yamoto Band na wewe sasa ni zamu yako.
Yeah.
Tuwafungue wananchi. Yamoto Band ipo au haipo?
Ah, Yamoto Band ipo.
Ipo.
Yeah, ipo.
Wewe uko Yamoto Band au hauko Yamoto Band?
Nikisema Moto Band ipo namaanisha na mimi nipo ndani ya Moto Band.
Nawe uko ndani.
Yeah.
Okay, imekuwaje sasa hivi individual kila mtu anafanya ngoma kivyake vyake, wewe ukiwa ni msanii ambaye anaongoza kutoka Yamoto Band mwenye nyimbo nyingi sana, solo artist.
Ah, hii ni looks kutoka.
Mfululizo wiki mbili nyimbo tatu, video tatu.
Hapo hapo unajua siku hizi video zake au nyimbo zake zikawa zinaandiki mkubwa na wanawe presents. Kuna jina lingine kabisa hivi.
Ndio nakuja sasa kwenye point.
Twende huko, twende huko.
Ah, wakati tunatambulisha nyimbo yetu mpya ya Basi ya Moto Band kama ya Moto Band, Mkubwa Fella alitoa tamko akasema sasa hivi ni ruksa kila msanii pia kufanya project zake mwenyewe kama mwenyewe ukiacha na bendi, lakini bendi mtakuwepo kama unavyofanya wewe vile, mmoja mmoja anafanya kazi yake na pia kwenye bendi huko. Kwa hiyo ilinipa chance ya kuanza mimi kutoa ngoma zangu mimi kama mimi, lakini Yamoto Band ipo na kazi zake zinaendelea.
Yeah.
Lakini Chege na Temba akifanya nyimbo anajulikana bado kabisa hawa ni TMK, na hata kama mmoja mmoja kila mtu akifanya yake na mtu mwingine.
TMK. Yeah. Yeah.
Why, kwa nini nyie haiko hivyo? Kwamba Aslay from Yamoto Band.
Ah, ndio maana mkubwa akatuambia kila mtu atafute management yake, kwamba Aslay atasimamiwa na bosi wake mwingine, mimi ananisimamia Chambuso.
Wewe anakusimamia nani sasa kati? Chambuso, come here my brother. Tuko nao wote leo, yani leo ni timu nzima. Karibu sana.
Asante ndugu yangu.
Uko vipi Chambuso?
Ah, fresh kama kawaida.
Harakati. Kwa wewe ndo unamsimamia Aslay.
Yep.
Inasema wewe ndo unampa bichwa Aslay kuweza kushinda sana na Alikiba siku hizi.
Hamna.
Siku hizi Aslay anashinda sana na Alikiba. Inasemekana wewe ndo unampush aende kwa bwana Kiba nini apige story nini, na kuna ngoma pia inakuja.
Hamna.
Is it true?
Hamna, hamna.
Yeye na King.
Hamna. Hamna track inakuja na hamna collab yoyote na Kiba.
Hamna. Hamna.
Hata kushinda kwa Alikiba sijawahi kushinda.
Ashinde kwa Alikiba.
Sijawahi kushinda kwa Alikiba.
Hujawahi kushinda na Kiba?
Mshikaji hamna.
Oh, mna ugomvi wewe na Fela?
Basi
Hapana.
Kuna mkoruzano yoyote yanaendelea?
Hapana.
Inasemekana kwamba Aslay anatakiwa aende Wasafi. Is it true?
hakuna.
Hapana.
Hakuna kitu kama hicho.
Yeah.
Hapana.
So hizi zote ni rumors tu ambazo hazina ukweli ndani yake.
Ni maneno tu ya watu.
Maneno.
Yeah.
Kwa nini Aslay? Kwa nini sio msanii mwingine yoyote kutoka Yamoto Band?
Malomboso, Enoch Bella.
Malomboso, Bella yupo pia. Kwa nini?
Unajua kipindi tunatoa ruksa kila msanii afanye mwenyewe. Aslay akanifuata, akaniambia bwana bosi, mimi nafuatwa na watu wengi lakini naona nikifanya kazi na wewe nitafika sehemu unayotaka.
Okay.
Nikamwambia Aslay, mimi sina hela hiyo unaosema wewe. Wenzako wanatafuta watu wenye mihela. Mimi sina hela hiyo. Mimi mwenyewe bosi wangu Fela. Kwa hiyo mimi mwenyewe bado nalia sehemu. Hamna, mimi nataka huo hiyo kichwa chako na akili yako mimi ndo naihitaji. Wewe poa, hamna noma, tufanye kazi. Kwa hiyo Aslay alinifuata. Mimi sio Aslay, mtu yote akinifuata nikiona naweza kufanya naye kazi nafanya naye kazi.
Yes. Yes.
Kwa wale wengine kama walikukazia hivi.
Hajanifuata. Mtu akinifuata hata ukiniambia bwana bosi nisimamie, fresh tunafanya.
Ndio mpaka kufanya muziki?
Mimi hapana kwa kweli.
Okay, sawa. Chambuso mtu mzuri sana.
Kwa kweli.
Naam, kwa nini Chambuso? Kwa nini sio manager mwingine yoyote?
Kwa sababu anaujua mziki wangu, kwa sababu yeye ndo alinipokea pale Mkubwa na naye, akanikutanisha na Mkubwa, kwa maana ananijua mimi naanzia wapi na malizia wapi. Kwa hiyo anajua Aslay akiimba hii anakaa vizuri, Aslay akifanya kitu hiki kinakuwa kizuri. Kwa hiyo ananijua vizuri, na tangia nimekuwa naye mwenyewe umeona mabadiliko yangu mimi.
Sana.
Hata anavyonisimamia, tangia ameanza kunisimamia kule mdogo hadi sasa hivi ninavyoendelea na kazi zangu, bado ananisimamia yeye. Kwa hiyo kuna vitu unaviona kabisa unasema Aslay kweli amebadilika. Yeah.
Okay, kwa nini nimekuuliza kama kuna tatizo lolote Chambuso? Kwa sababu inavyosemekana ni kwamba kijana alitakiwa aende kwa Blaza Mondi, yani aende kwa Mondi awe pale Wasafi nini, wakirekodi rekodi ngoma na yenyewe itoke nini, lakini Chambuso ukasema no bwana, mdogo wangu huku kwa Kiba huku kuna mpunga mwingi sana unatoka kulikoni fame.
Sio kweli, kwa sababu unajua sisi tunafanya kazi pamoja na WCB. Mimi mwenyewe saa nyingine wanaenda pale ofisini kwenye bendi, sometime nipo na sometime hata kwenye interview mnanionaga sometime nipo. Kwa hiyo hajawahi kutoka nafasi hiyo kama hiyo Aslay kuitwa WCB. Angeitwa.
Unajua kuna ma voice notes yalitembea, mkubwa akiwa anakasirika na ana mind kwa nini wewe umempeleka kwa Kiba.
Sio kweli. Aslay hajawahi kwenda kwa Kiba, hajawahi kufanya ngoma na Kiba na wala ashindi kwa Kiba.
Lakini hizo sauti umezisikia.
Sijazisikia mimi.
Hizo voice note hoja zilisikia zikitembea.
Sina na sijazisikia.
Bana wewe. Nyie wa Tanzania nyie. Kwa nini mnapenda mambo lakini?
Afu mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi na mkubwa tuko sawa unajua. Mpaka saa hizi muda wa kuongea, muda si mwingi. Bwana hivi na hivi fresh bwana, sababu mimi bado nipo Mkubwa na nawe. Mimi ni mwanzilishi wa Mkubwa na nawe.
Unasema una hela na ulimwambia pia kwamba una mpunga huo anamfikiria sana. Lakini baada ya wewe kumchukua Aslay, vichupa vimefululiza hivi. Havijapumzika, tumekuja na mama, tumekuja harusi, sijui nini, yani wa.
Mhudumu.
Labda nikwambie. Unaona chupa zenyewe ninazofanya, eh? Nafanya chupa kwa Tony, sio za kushiba.
Kushiba. Sasa si.
Nafanya chupa kwa wanangu wale wale wa milioni 2, milioni 3.5, unaona?
Unajua hiyo swala la kushiba la kama lile la mama lilikuwa linataja kushiba, tumelielewa hivyo hivyo. Unajua ile.
Hata ile mmeelewa kutokana na audio. Unajua mimi nimesoma muziki na ujua muziki. Kwa hiyo nikikaa kusema natengeneza audio nzuri, kwa kitakuwa kitu kizuri tu lazima. Hata atengeneze producer gani nitasema hapa tupige hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo kwa anaanza kukomaa kwenye audio kwenye muziki wetu. Kama unafuatilia kwenye muziki wa Aslay, audio ndio inaanza kuwa nzuri. Kwa hiyo video tukishoot vyovyote utaelewa kutokana na audio tunayotengeneza.
Yani sisi kama mashabiki tulikuwa tunaamini sana kwamba Aslay ndo anaibeba Yamoto Band.
Sio kweli.
Kwa mashabiki.
Naongelea kwa niaba ya mashabiki, mimi kama shabiki. Yaani mimi hapa nikisema pale Aslay pale akichomoka pale ile ya moto ile na kweli baada ya kutoa go ahead kila mtu kufanya ngoma yake, yeye ka shine sana.
Yeye ndo kama ana shine sana hivi.
Lakini pia Beka hakuona akae nyuma sana. Amedrop kitu ambacho kinaweza kikasema kama kimesimamisha ngoma za Aslay kidogo. Why do you think kuna tatizo?
Mimi nakwambia kwa niwafute kauli kusema kwamba mnasema Aslay ndo alikuwa kila kitu pale ya moto au mimi nakwambia kwa ya moto wale, mimi nimefanya nao kazi tangu wanaanza muziki.
Unajua sasa hivi ndio kila mmoja anaonekana uwezo wake.
Sababu mimi nilikuwa manager wao pia nilikuwa ni mwalimu wao na wafundisha muziki. Wale wote wako vizuri mzee. Hawajaamua tu. Enoki akitoa ngoma hata leo utaielewa. Wote wako vizuri, hamna mtu alikuwa anambeba mwenzake. Kila mtu alikuwa wanajibeba wenyewe kutokana na uwezo wao wa kuimba.
Lakini hiyo ipo tu, ni sehemu lazima kuna mmoja lazima azidi.
Yeah.
Hata kwenye mampira tunavyoona si Cristiano Ronaldo ndo ana shine sana kuliko wenzie.
Hiyo kawaida, hata treni inaenda lakini kuna behewa mbele.
Ndo mkubwa Aslay.
Na maneno hayo Bisepenga.
Umeona kuna kichwa na mabehewa nyuma.
Maneno hayo unasema kuna mwingine anasema Mamboso anabeba ya moto. Kuna mwingine atasema Enoch anabeba ya moto.
Enoki Bela ya.
Kweli anasema.
Kwa kila mtu anachukulia vile anavyoona.
Na hata Aslay nikwambie katika show zetu za nje zilikuwa tukifanya show za nje. Hao wote waimba lakini akitokea Enoki Bela umati mzima unainukaga hivi. Kwa hiyo unasemaje na?
Ile backup.
Baka hapa wewe.
Backup.
Au labda anafanya show nzuri.
Okay, Aslay,
Yeah.
baada ya kusikia hilo tamko la mkubwa kwamba kila mtu atafute management ambayo inaweza kumsimamia afanye solo artist, wewe ulichukuliaje? Ulichukuliaje? Fresh au mbona halijakaa sawa?
Mimi nilichukulia fresh kwa sababu niliamini Mkubwa labda anakutana na comment nyingi za watu bwana kusema tuna miss hata Beka tuone kazi zake peke yake. Unajua zile labda alichoka na akasema bwana natoa ruksa sasa. Kila mtu aoneshe uwezo wake kama yeye. Unajua ukiwa bendi pia kuna kitu labda una miss. Sometimes unaenda unaimba verse ndefu, afu naomba bwana verse yako inaishia hapa. Kwa kile kitu mtu anaona ningeendelea verse yangu ningezidi kuwa. Kwa labda Mkubwa aliona bwana kuna vitu madogo na nyima. Labda nikiwapa ruksa wanaweza kufanya kitu kizuri. Iko naamini ndo kikubwa alicho.
Nguvu nyingi sasa hivi imetiwa kwa wadada sita.
Yeah.
Yaani kama vile hii ndo new version of Yamoto Band, wale wadada sita wale. Hiyo pia haileti tatizo kwamba Yamoto inakuwa kama ime slack back baada ya hawa solo artist kila mmoja mmoja, halafu kuna wadada sita wanakuja wao wamekuwa fresh.
Hakuna, kwa sababu muziki wanaofanya Madada Sita ni tofauti na muziki ambao walikuwa wanafanya Yamoto. Yeah, kwa hiyo vitu vitu tofauti, alafu kizingatia wale wasichana au wavulana. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kaita muiano pale.
Chambuso, wale watoto wengine wameishia wapi? Salamu TMK wale.
Salam TMK kuna wengine walikuwa bado wanasoma, unajua tukaambiwa basi wengine wamalize kusoma, wengine tukawachukua tukawapeleka Twanga Pepeta kama wanamuziki watatu, wengine bado wapo kituoni. Kituo bado kinaendelea na kituo bado kina wanamuziki na bado tunapokea wanamuziki na bado mimi ni meneja wa Mkubwa na Wanawe.
Na kinapokea na muziki. Na katikati mlianzisha bendi ya taarabu bwana.
Yep. Yep, na bendi ya taarabu bado ipo kama kawaida inaendelea, yep.
Ipo pia.
Bwana
Kile kituo cha muziki. Sisi tunampokea mtu yote mwenye kipaji, mradi wewe unajua kuimba, mradi wewe unajua kucheza. Sisi tunakupokea. Subira yako ndio itafanya wewe utoke
Sasa
Okay.
na uwezo wako.
ile mshikaji nani si mnampa wakati mgumu sana siku hizi Yamoto haipo. Nani ule? Nani ule dancer yenu ule nani anavaa anashika
Nani?
Nani Chiba?
Chiba.
Shiba.
Chiba.
Chiba yupo.
Chiba yupo.
Kwa hiyo ipo upande wa nani sasa kwenye?
Chiba yupo anafanya kazi na Aslay. Show zote za Aslay atakuwa anafanya na Chiba. Sasa tumeona tukisema tumwache itakuwa sio vizuri, mtu ambaye tumemtoa Lindi mbali.
Yeah.
Aslay akasema basi mimi huyu nitasafiri naye.
Hivi Aslay, kuna nini kinaendelea kati ya wewe na Aslay Toto?
Yeah.
Maana tuliwaona sana mlikuwa ukaribu sana mlivyosafiri Germany ile, tulivyoenda Germany.
Yule alitupokea kama yani tuseme mwenyeji wetu tu.
Aha.
Yeah, kwa hiyo zile picha picha nafikiri watu wakanifikiria vibaya, si unajua?
Watu wakafikiri kwamba mko close sana, inawezekana.
Yeah.
Wakajua Mnyamwezi amekaa mle nini?
Sababu wewe bro, wewe yani wewe Aslay sifa yako moja tu yani.
Ah, wewe mbaya. Ah, we.
Wa wa.
Ah, we hatari huyo.
Tayari eh?
Ah, uje kitani, ujue kitani hiyo mimi kuna watu nakaa bwana sasa bwana mtu baby sana, baby zinalia.
Naam.
Au afu anapenda wanawake watu wazima wenye hela.
Ai. Hiyo nayo ipo eh.
Kana sasa bwana
Okay, kuna nini kipya? What's new kwa Aslay? Maana umefululiza ngoma tatu, sawa. Kuna ya nne.
Ngoma zipo tu babu. Hata nikisema kesho nikiamka natoa ngoma natoa. Lakini kwanza sasa hivi nataka Ramadhani iishe. Watu wafurahie Eid al-Fitr, baada ya kufurahia wafurahie tena ngoma mpya kutoka kwa Aslay.
Niimbie kidogo mama mwanangu, mimi naipenda sana mama hizi.
Yani raha hata tukilala na njaa, kila saa na kuona mpya mami, tena raha huku ninavimba kita, unang'aa hata kwenye kiza mami, basi tulia kama maji kwenye mtungi baby, nitakulea ili mradi unipe heshima, o kama mbolea nitatia ili unawiri sana, nimekuzoea kiniacha itaniuma sana. Oh, I wish angekuona
Mama.
mama, angefurahi mama, mama yangu mama.
Mama we. Nice. Okay, unawaahidi nini mashabiki wa kumalizia tu hapo?
Kikubwa naambia mashabiki zangu wapenzi wa Aslay kwamba mimi sifanyi muziki kwanza mradi nipate sifa. Nafanya muziki nije kukumbukwa baada hata nikifa. Kwa hiyo naambia wajipange, vitu vizuri vinakuja kwa Aslay. Na sifanye muziki kushindana na mtu, nafanya muziki kusaidia familia yangu nipate kipato kiweze kuniwezesha mimi nitoke kwenye hali hii niende kwenye hali hii. Kwa hiyo kikubwa wajipange, vitu vizuri kutoka kwa Aslay, sitoangusha.
Naam, Chambuso umetisha sana ese.
Yeah.
Shukrani sana kwa kumleta kijana pia na kumfanya shine ndani ya hii wiki mbili chache hizi.
Pamoja.
Hey, hatari sana.
Afu kingine anakwambia si unaona nyimbo nyingi zote hizi, akamwambia bado sijatoa official.
Bado
Bado ndio
Yaani akamwambia hizi, yaani mimi kuna siku naandika bado natoa toa tu.
official. Ana hela lakini vitu
Sijaachia mzigo bwana.
ndio kwa tumeanza.
vinafanyika.
Nadhani baada ya Idi, kama kusema sili baada ya Idi tunaanza kazi rasmi.
Naam. True that. Oi, sasa tuko kwenye short break. Tulikuwa na Chambuso pamoja na Aslay. Shukrani sana kwa kuja studio right now in the Friday Night Live.